Let's go.
Hata kama kabisha kweli huwezi pingika, muda wangu umewadia.
Mwanadada Maunda Zorro ambaye amekuwa kimya kutokana na malezi ya mwanaye, hivi sasa ameamua kujitosa tena katika tasnia ya uigizaji filamu baada ya kuridhika na umri aliofikia. Maunda amesema kuwa hivi sasa anatarajia kuonekana katika filamu mpya iliyopewa jina la Room Number 13 ambayo yeye amecheza kama mzimu, ambayo imetayarishwa na kampuni moja iliyopo visiwani Zanzibar. Kuhusiana na filamu hiyo mpya inayotarajiwa kutoka hivi karibuni, Maunda ambaye amerudi kwa kasi mpya katika muziki amesema kuwa hii itakuwa ni filamu ya tatu kucheza na inatarajiwa kuwashika mashabiki wa filamu za kibongo.
Zinasoma rada, nimerudi na more confidence.
How does it sound? Me and you across the globe. How does it sound? Me and you.
Habari njema ni kwamba aliyekuwa mshiriki wa kipindi cha maisha ya uhalisia cha televisheni nchini Afrika Kusini, Prezzo, yupo Nollywood nchini Nigeria akifanya upigaji picha wa filamu mpya. Prezzo mbali na kuimba, tayari ameonyesha ujuzi wake katika fani hiyo ya uigizaji kwa kuigiza katika mfululizo wa tamthilia za kusisimua za televisheni nchini Kenya itwayo Cobra Squad. Aidha, uwepo wake Prezzo nchini Nigeria umekuwa ni maalum wa kuomba msamaha raia wa nchini humo, kwani alimtenda vibaya mshiriki wake huyo kipenzi wa Nigeria Goldie, na ameona ni bora asafiri kuweka sawa mahusiano yake na wananchi wa nchini Nigeria. Jambo la busara sana ndugu yangu, unaweza ukamkosa Goldie Prezzo. Omba msamaha vizuri.
Hapa ni mwanzo, kwa hivyo kitupa mbao, shauri yako.
Kimbia, kimbilia jamii yako.
Awali E-Newz iliwahi kukupa vipande tu vya upigaji picha wa video mpya mwanamuziki maarufu Afrika Mashariki Kidum uitwao Kimbia, na habari ni kwamba kichupa hicho tayari kimeachiwa rasmi hewani. Hii itakuwa ni moja kati ya video kali kuachiwa na mwanamuziki huyo baada ya ile awali Haturudi Nyuma aliyoshirikiana na mwimbaji Juliana Kanyomozi ambayo ilipata idadi ya watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Video ya wimbo huu Kimbia imeelezwa kuwa ni kiwango cha hali ya juu na mandhari ambayo imetayarishwa na Chris Adwa na imeongozwa vyema na J Blessing. Pata kichupa hicho kikali kupitia E-Newz.
Anavunja sheria kwa kuoverlap.
Look, I'm talking to you. Don't tell people around someone. Let them know how stupid you are. Let them have pity on you. Stupid man.
Keep quiet, my people are shut up.
Mdogo wa kike wa mwigizaji maarufu wa filamu nchini Ghana, Yvonne Okoro, ni mmoja kati ya washiriki 20 waliofanikiwa kuingia katika kinyang'anyiro cha mwaka huu cha kumsaka mrembo wa Ghana. Mrembo huyu si mwingine bali ni Roselyn Okoro ambaye mara kwa mara amekuwa mtu wa karibu na dada yake na amefanikiwa kupita katika usahili mkali uliofanywa hivi karibuni ambao umeshuhudia pia mwigizaji Majid Michel akiwa kama mmoja wa majaji wa warembo hawa. Majid ambaye ni mmoja wa watu wanaomfahamu sana Roselyn kwa karibu kutokana na kuwa amekuwa akifanya kazi kwa karibu na Yvonne, alikuwa ni mmoja wa majaji waliompatia changamoto kubwa Roselyn wakati wa usahili, na sasa akiwa tayari ameingia ndani ya shindano, swali kubwa limebaki vichwani mwa watu kwa je, ni kipaji ama umaarufu utaweza kumpatia taji hilo?
Penzi langu ni mimi na wewe. Hey, baby Mada, baby Licious, Dolly, the swagger baby, queen of swagger, the only one, the special one. The red butterfly, here I am, queen of swagger, I'm back. Unaangalia Channel 5 katika Hala 5. Burudani ni sehemu ya maisha. Stay there. I love you.
Yeah, ni burudani, ni furaha ya kila siku, burudani ni sehemu ya maisha. Ni mimi Dominic Nyalifa kama kawaida, basi na nguruma kama ifuatavyo. Ni katika Hala 5 yetu hapo kuna brother ambaye yuko saloon, anasema naitwa Jamal, nipo pande za Manzese Darajani na pa mia mia watazamaji wa EATV, dada Zamda na Pakwala. Bana Manzese mko juu. Na kuna mashabiki watatu wa E-Newz hapa, anasema hi Domi, naitwa Mudi from Manzese, niko na dada yangu Latifa na mdogo wangu Alex, tunafurahi na kucheza na wapenda watoto wote na wasalimia wanafunzi wenzangu tunaosoma wote shule Academy, na msalimia teacher wangu Eliza and Lupembe, hakuna kama EATV na mkubali. EATV nambari 1 inatisha. Hala 5. Asanteni sana kina Mudi huko Manzese, Manzese mko juu na wapiga saluti sana. Kuna brother hapa kapiga shade zake nzuri, anasema hi Dominic, naitwa Idi Kabelele kutoka Mwanza, na hapa hai wanafunzi wote waliomaliza St. Karoli Secondary School 2011, bila kumsahau Evelyn popote alipo. EATV namba 1 kwa vijana. Hala. Okay, thank you very much brother Idi. Na kuna dada yetu hapa, Happy birthday to you. Happy birthday dear Margaret. Okay, anasema na leo ni siku muhimu kwa mfanyakazi mwenzetu Margaret Richard ambaye ni mtangazaji mahiri wa habari East Africa Radio ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Anasema anamshukuru sana mama yake Flora Mbogela na mzee Richard Makona wa Mbeya pamoja na marafiki zake wote. Anasema anawapenda sana. Asante sana Margaret, happy birthday to you. Na katika video Hala 5 yetu.
Eyo, naitwa Joseph Peter kutoka Kigoma. Napenda kuwapa hai watu wote ambao wananifahamu bila kuwasahau Change Dollar. Don't forget watch 5.
E-Newz.